Fursa ya kukutana na balozi mdogo wa Oman na amekuja ofisini kwa ajili ya kumtembelea, lakini kubadilishana mawazo juu ya ushirikiano unaoendelea baina ya nchi zetu mbili.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati alipokutana kwa mazungumzo na naibu balozi mdogo wa Oman, Sheikh Mohammed Al-Bulushi, aliyefika ofisini kwake Vuga Zanzibar kwa lengo la kubadilishana naye mawazo juu ya uendelezaji wa maendeleo kupitia miradi mbalimbali.
Niendelee kuwaomba wananchi wafahamu kwamba udugu ambao tuko nao na ushirikiano ambao tuko nao baina ya Zanzibar na Oman ni wa kidugu kabisa. Na mimi nimeahidi kwamba ushirikiano huu tutauendeleza, lakini pia na yeye ameahidi kwamba kwa upande wao wataendelea kushika mkono ama kushirikiana nasi kuhakikisha ushirikiano na udugu huu na uhusiano uliopo baina ya nchi zote mbili tunashirikiana vizuri zaidi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameeleza kuwa nchi ya Oman inaipongeza serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kasi iliyoanza nayo kwa kuonesha dhamira njema ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar.
Kwa kweli amefurahishwa sana na mwenendo wa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi kwa namna ambavyo imejipambanua hasa kwenye masuala ya uwazi, lakini na kwa namna ambavyo inawasimamia utekelezaji wa shughuli kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Wamefurahishwa sana na kimsingi wameahidi kwamba wataendelea kushirikiana nasi, hasa ukiangalia ule udugu uliopo baina ya Zanzibar na Oman.
Katika mazungumzo yao, Mheshimiwa Hemed amesema mbali na athari za COVID-19 iliyokumba dunia, lakini kwa sasa Omani inatarajia kuendelea kuitekeleza miradi yote ambayo ilikwama kwa muda.
Ameeleza suala zima la athari ya COVID-19 ambayo imejitokeza, ilipelekea kidogo kuzuia mambo mengi yasiende vizuri kwa nchi zote, kwao kule Oman, lakini hata na kwetu Zanzibar. Sasa tumekubaliana kwamba kwa sasa wajaribu kuangalia, na mimi niahidi kwamba balozi mwenyewe ndani ya kipindi cha wiki 2 zijazo anaweza akaja hapa, na ameahidi atamleta hapa ofisini tuzungumze naye kama serikali, alafu tuone namna gani tunaweza kuisimamia ile miradi ambayo wenzetu wa Oman wameahidi kutusaidia. Na mimi nimemtaka waiangalie ile miradi yote ambayo inagusa Zanzibar, na sasa tuanze kuitekeleza kwa mujibu wa utaratibu ambao umepangiwa.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.